Wewe ni mwanaume wa namna gani ambaye pia unamwangalia na unasema bana, mimi ninaweza nikadate na mwanaume wa namna fulani hivi?
Kwanza awe mrefu, lakini rangi awe mweusi, yani mweusi ndindindi, yani nikimtazama yani nione tu macho yake.
Mweupe hutaki.
Mimi siendani. Kwanza wa baridi.
Zuchu sifa zake hata tatu tu ambazo pia unaweza ukasema kwamba da bana, Zuchu ana moja mbili tatu. Kitu gani cha special ambacho unakipenda sana kwa Zuchu? Tunafahamu pia mwanaume ambaye pia hajaoa anaitwa bachelor. Sasa mwanamke ambaye hajaolewa tunamuhitaji yeye?
Bachelor. Bachelor, mwanamke atakuwa anaitwa machela.
E bana, leo nakukutanisha na moja kati ya warembo ambao pia wanafanya muziki wa Bongo Flava, anaitwa Seven. Nimeona na nikusogezee kabisa hii kubwa ambayo pengine labda uliwahi kumuona, lakini pia hii ni interview nyingine ambayo unaicheki kupitia Carrymastory TV. Naitwa Roger, niko na Seven. Seven, inakuwaje?
Mambo poa.
Uko fresh?
Fresh fresh kabisa.
Mishe?
Mishe poa.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, unaonekana ni mpambanaji by the way.
Sana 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 sana. Tena sana hiyo.
Sawa. Mimi nakujua kama msanii, la pengine labda kwa mtu ambaye pia mara ya kwanza leo anakuona, ni style ya muziki gani ambayo pia unaifanya Seven, na kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kusurvive mjini? Umesema kwamba wewe ni mpambanaji tena sana sana sana, niambie kuhusiana na hili pia. Tuanzie pia kwenye muziki ambao pia mara nyingi unaufanya.
Mimi nafanya hip hop, lakini naweza kuswitch kwenda kwenye muziki wote wa Bongo Flava na umudu. Yeah.
Lakini ipi ambayo unakuwa comfortable sana?
Hip hop.
Hip hop.
Yes.
Seven, na imani pia unafuatilia vizuri sana muziki wa Bongo Flava sasa hivi. Na imani kuna wasanii ambao unawasikiliza mara kwa mara. Nani msanii ambaye pia unamappreciate sana kuanzia msanii wa kiume, afu tuende kwenye msanii ambaye pia yuko kwenye jinsia yako, kwa maana kwamba msanii wa kike. Msanii gani wa Bongo Flava ambaye pia unamsikiliza unasema da bana, this dude anafanya vizuri, na mmoja kati ya watu ambao pia anakushawishi kusikiliza pia ngoma zake pengine?
Jamani, hili swali nakutana nalo mara kibao kwenye interview. Yaani niseme wewe ni mtu sijui wa saba unaniuliza swali hili. Mimi jamani niseme tena na narudia tena, haiwezi kubadilisha. Msanii ninayempenda, ninamuona ana jitihada hapa sio Tanzania tu, Afrika, ni Diamond Platnumz. Yes, always my number one. Ukijumlisha wa kike, anakaa naye sijui chumbani huyo demu sijui. Yaani ukijumlisha ni Zuchu. Yes. Na appreciate Zuchu anafanya vizuri sana. So they copy, wanaenda pamoja. Yeah.
Kwa nini Diamond Platnumz? Umesisitiza sana Diamond Platnumz na pia umemtaja Zuchu, nini? Kwa sababu ni watu ambao wako karibu. Kitu gani kimekuinspire sana kwa Diamond Platnumz na kwa Zuchu sana sana?
Mimi nafuatilia mziki kuanzia kwenye platform zote, ninaona nyimbo ambazo zina trend. Mara nyingi wanakuwa ni hawa watu wawili. Upande wa kike Zuchu, upande wa huku Diamond, Zuchu Diamond. Hata nyimbo waliofanya hiyo Mtasubiri, yeah, imepata kuangaliwa na watu wengi sana compare na nyimbo za wasanii wengine. So kwa nini mimi nipinge niseme hapana? Siwezi kuupinga ukweli, ukweli unabaki kwa ukweli. Diamond the best, Zuchu the best.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Zuchu anawakilisha wadada, anawakilisha nyewe wadada?
Yeah, kwa Bongo Flava. Hilo ndio jibu. Yes.
Kweli?
Na hapa sijui nikakufuru na pia yani Zuchu ndo anawasilisha, yani anawasilisha kazi zake inavyostahili. Nani asiyemuelewa Zuchu sasa hivi? Ukipita mtaani, hata majuzi kati nimepita mtaani ba fulani nakuta watu wamekumbatiana kule wameweka Mtasubiri, wana shout. Kwenye magari ya watu mtasubiri, mtasubiri, mtasubiri. Sasa yeah, inaonekana nyimbo watu wameipenda. Yeah.
Una wish pia kuwa kama Zuchu ambapo anafanya vizuri sasa hivi, na una wish pia kukutana naye kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao pia tayari ishasogea kama ulivyosema, anawawakilisha wadada wenyewe wakina dada, si ndio?
Yes. Nikikutana naye itakuwa burudani kwa sababu kama mtu anafanya vizuri na namsifia, kwa nini nisipende kukutana naye? Ina maana namkubali, kwa hiyo nikikutana naye mimi kwangu ni credit kubwa sana.
Umemsifia sana Zuchu kwa namna yake, labda ukiniambia nikuulize swali kama hili, Zuchu sifa zake hata tatu tu ambazo pia unaweza ukasema kwamba da bana, Zuchu ana moja mbili tatu. Kitu gani cha special ambacho unakipenda sana kwa Zuchu?
Zuchu Ana sifa nyingi. Awa nyingine wa Tanzania wanajua, ila mimi kwa kumtazama Zuchu kutokana na opinion yangu mimi, ukiachia confidence, ana vocal kali, ana mashairi makali, anajua kukatika sana yule. Mtoto wa Kipemba atakuwa anajua kukatika sana.
Unajua kukatika.
So almost naangaliaga clip zake anavyocheza. I think hicho ndo kitu ambacho Diamond amekipenda, sijui hata I don't know, lakini nafikiri atakuwa anajua kukatika sana yule mtoto. Watu wanasemaga Wapemba noma, itakuwa noma kweli.
Kwa hiyo
Unajua kwa sababu unasema hivyo? We, Diamond kashatembea na wanawake wengi wazuri, wenye mishape yao, wenye sijui manini, lakini kakwama kwa Zuchu. Why? Najua question mark why? Kwa hiyo mimi ni almost namzoom Zuchu, namzoom, namzoom, namzoom. Clip zake nyingi naona anakatika sana, nikasema hii itakuwa sababu hii.
unaweka gani kama una date wale?
Nini? Ah, sina uhakika sana kama wana date, lakini wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo wapendanao hawafichani. Basi sijui niseme kama wadate basi watakuwa wanasemaga ile benefit with nini, friendship with benefit. Watakuwa kuna kanamna fulani fulani hivi. Is it empty? Siamini.
Seven, na imani pia umeendaenda shule kidogo, shule ipo kidogo, si ndio? Kiingereza nini, yai linatemwa kama kawaida.
Ah, yes, kiasi. Yes.
Kwa Kiingereza labda unataka kumwambia babako, baba mimi ni mtoto wa ngapi? Unaweza ukamuuliza vipi kwa Kiingereza?
Mbona leo unani baba mimi ni mtoto wa ngapi?
Kwa Kiingereza sasa.
Father, father, father. Ah, oh my God, mbona Kiingereza kinanitoka? Au jasho jembamba linanishuka. For oh, sijui niseme nini.
Baba mimi mtoto wa ngapi kwa Kiingereza? Seven, shule ipo kidogo, umesema yai lipo.
My friend, yani hapo unanichanganya. Sijui niulize swali jingine au unasemaje hapo? Father for nini hivyo nini jamani, nisemeje? How old are you? Ah, no, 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 hapana. Second board, second board. Ah, ndugu mtangazaji, hebu niache kidogo kwanza. Niache.
Baba mimi ni mtoto wa ngapi? Seven kachemka.
Father. Ah, hapana. Inabidi kwanza niende kwa nani yule? Niende kwa anaitwa nani yule?
Nani?
Rasi Simba. Alafu nikisharudi utaniuliza hilo swali.
Okay, sawa. Tunafahamu pia mwanaume ambaye pia hajaoa anaitwa bachelor. Sasa mwanamke ambaye hajaolewa tunamuhitaji yeye?
Bachelor. Bachelor. Mwanamke atakuwa anaitwa Machela. Yeah.
Mwanamke anasema
Atakuwa anaitwa Machela huyo.
mwanamke ambaye hajaolewa anaitwa bachelor.
Nafikiri kwa sababu ba ma atakuwa huyo Machela, lazima itakuwa Machela huyo. Mbona unacheka sasa? Kwani sijapatia?
Anaitwa bachelor.
Atakuwa anaitwa Machela bana.
Hivi umesikia hiyo? Anaitwa bachelor.
Jamani, sijapatia jamani. Ni Machela, mtu Google basi.
Mwanaume ambaye hajaoa anaitwa bachelor. Mwanamke ambaye hajaolewa anaitwa machela, si ndio?
Au kama nimekosea ni Google tuangalie, au unasemaje?
Kwenye suruali yangu hapa, kwenye pensi za jeans mara nyingi huwa kuna kile kimfuko cha hapa juu. Si unakionaga kile?
Yes, kile kidogo dogo hivi.
Kile kimfuko cha hapa juu kile kidogo dogo kabisa. Hivi huwa unahisi kilitengenezwa special kwa ajili ya nini?
Hicho kimfuko. Mara nyingi hata ukiweka hela ikae, lakini nafikiri ni maalum kwa ajili ya kuweka condom.
Kile kimfuko kilitengenezwa maalum kwa ajili ya kutengeneza, umesema?
Maalum kwa ajili ya kuweka condom.
Kile kimfuko.
Hasa kwa wanaume, yes. Yeah.
Na wadada wanaovaa jeans labda za zile za kubana kile kimfuko cha juu, na wenyewe wanaweka kondomu.
Kwani si kuna condom za kike?
Ile una ukubwa wote ule.
Condom mbona ile ni elastic material, ukikunja kunja hivi kidogo unaichomeka pale. Yaani afu watu wengi wanapenda kukitumia maana kile sio rahisi mtu akipekue.
Kwa mtu akiona hasa wale wanaume wanaooa waliofanyaje, waliooa afu wanachiti, mara nyingi wanaficha ficha sana mikondo kwenye misuruali yao. So me I think that yani hasa wabongo watakuwa wanaficha sana condom kwenye kile kimfuko. Ah, ndio hivyo.
Inaonekana na wewe unabeba eh?
Nini condom? Eh, mi hata sijui maana mi sipendi hata mapenzi.
Seven, wewe ni mwanamke mrembo sana ambaye pengine labda hata kwa mwanaume yoyote ambaye lijali anatamani labda kuwa na wewe. Wewe ni mwanaume wa namna gani ambaye pia unamwangalia na unasema bana, mimi ninaweza nikadate na mwanaume wa namna fulani hivi kwamba huyu mchizi ananifaa?
Ah, kwanza awe mrefu, awe na mwili fulani, Rick Ross fulani hivi, Rick Ross fulani hivi, yani la kibabe babe. Ah, lakini rangi awe mweusi, yani mweusi ndindindi, yani nikimtazama yani nione tu macho yake na zile gololi za macho na meno tu, yani hizo ndo type zangu. Weupe
Wanaume weupe hutaki?
mi siendani, kwanza wabaridi ana tana. Ah, mi napenda wanaume weusi bana, touch color, yani rangi ya moto, yani wana vibe.
Kweli?
Yes.
Ah. Kwa hiyo wanaume weupe hapana.
And ah, mi hapana, nyeupe ka kushoto baba.
Du.
Mbona unashangaa? Ndo wale halisi. Si umeniuliza swali? Eh, ndo karakta yangu.
Kwa hiyo wanaume weusi ndio unawapenda.
Eh, weusi tena weusi kweli kweli, sio maji ya kunde. Ah, weusi. Afu limwili liwe kubwa kubwa fulani, kama litambi liwe limeshuka shuka fulani hivi, yaani kama Rick Ross fulani, yaani kama Hamisa yule pale amepatia sana, yaani amepatia, yaani namuonea gere, yani Hamisa fulani alivyochagua Rick Ross lile amemaliza.
Unakaa Kinondoni eh?
Yap, naka
Sehemu gani?
Kinondoni makaburini.
Makaburini pale ni ile njia ya kwenda Manyanya, si ndio?
Yes.
Okay. Pale mkono wako wa kushoto ukiwa unakata hivi kuna bango ile uliona.
La nani la Harmonize na Kajala nini? Huwezi kuamini sijai kuliangalia ile bango. Nalionaga tu kwenye mtandao, lakini kuinua shingo langu sijui kwa sababu mfupi sana sijui. Lakini sijai kuinua shingo, nikifika hapo napita kila siku lakini sijai kuliangalia.
Harmonize anaonekana analia sana kwenye mahusiano na anatamani sana kurudiana na Kajala. Mpaka imemfikia pahala ameenda kuinvest milioni 12 kwa ajili ya lile bango akimuonyesha kwamba Kajala anampenda kwa dhati. Kwa wewe jinsi ambavyo unavyoona na jinsi ambavyo labda pengine ulishaingia kwenye mahusiano na mwanaume wako, jinsi ambavyo anachokifanya Harmonize ni sawa kama mwanamke, ni njia sahihi ya kumpata Kajala?
Eh, mimi nasema tu ile si ndio maana watu wanasema ni kiki. Yaani imekuwa hata kama iko serious atakuwa amekosea watu wana, kwa sababu ya style ambayo anamuapproach nayo. Ile mabango mengi, message nyingi kwenye tuzo nilikuwepo, alikuwa anamtaja kwenye kila tuzo alikuwa anaipata. So ni haileti, yani haileti feelings, haileti ile feel ya real moyoni, haileti. Yani haina ladha kabisa, lakini angemfuata kimya kimya na isiwe wangekuwa shamaliza mpaka sasa hivi. Lakini kwa sababu mwenzake atashindwa kumwamini kwa sababu ya mabango mengi, mabango mengi. Mimi kwangu mimi sio sawa. Yeah.
Unamshauri nini Kajala? Mwanamke mwenzako sasa, tuende kwenye upande wako kama mwanamke, unamshauri nini Kajala?
Really Kajala na kwa Konde, mi nasema tu kama ya kweli anampenda, amrudie, waendeleze maisha.
Zuchu kwenye management. Sasa sijajua kwa upande wa Seven kuna mtu behind anamsaidia, kwa sababu sasa hivi mziki imekuwa biashara. Unajua mambo yamekuwa magumu, ili uende viral inabidi wawepo watu wa kukushika mkono. Seven so far yuko kwenye management au anafanya yeye kama yeye?
Ah, niseme naweza nikasema I have supportive, lakini sio management ile official, lakini watu wanaonisupport na wadau wanaonisupport, marafiki, ndugu, hata wewe unanisupport. Sawa, ndo watu kama nyie. Lakini nafikiri kwa sababu muziki ni biashara, nahitaji wadau wa kuwekeza kifedha zaidi ili niweze kufika mbali. Yes.
Baadhi ya hongera sana, nimeona video yako, of course ni video moja kubwa sana.
Naomba nisikie kutoka kwako na kurudisha nyuma kidogo, ingawa pia video umeshaizungumzia kidogo nyimbo yako. Umetumia kiasi gani labda kwenye video yako mpaka video ikakamilika?
Milioni 5. Yes. Nafikiri na vibajeti vidogo vidogo vya hapa na pale inaweza kafika laki milioni 5 na 400,000 au 500,000 hivi. Yes.
Unahisi umefanya video kali kuliko video zote ambazo pia sasa hivi zina trend Bongo?
Ah, sijafikia kile kiwango nachokitaka bro, kwa sababu tu budget ilikuwa ndogo, kwa sababu Ivan video zake zinaanzia 10 million, 10 million kushuka chini. Sasa kutokana na uwezo wangu kukosa mdau wa kuniwekeza juu kwenye kazi yangu, nikajikuta kidogo nimefeli, lakini nilikuwa nahitaji video kali zaidi ya pale, ila bajeti ikawa ndogo. Next time I wish nitapata mdau na mimi nifanye hata video ya milioni 10, itakuwa poa sana.
Na ili uwe msanii wa hip hop lazima uwe na mitatuu na nini, kinyamwezi, ukitokea kila mtu aogope, si ndio?
Ah, yes, napenda kuwa unique lakini hiyo sio sababu sana. Mi ni mchoraji, kwa hiyo mara nyingi natumia mwili wangu kufanya sanaa. Ah,
Ah, kwa hiyo ni mchora tattoos pia.
yes. Kwa hiyo practice nyingi za michoro nafanyia kwenye mwili wangu. Yes.
Kwa hiyo siku za usoni jinsi ambavyo unavyoendelea kupractice na kupractice na kupractice utakuja kujichora mwili mzima.
Eh, inawezekana. Eh, hilo litatokea tu hilo. Inategemea pia kama tattoo nimeielewa pia naichora. Yeah.
Hapo umejichora mwenyewe tattoo hizi?
Yes, za mikono, lakini kuna sehemu nyeti ambayo siwezi, labda kwa mfano mgongoni huwezi kupindua mkono. Lazima mtu akuchore. Yeah.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako sasa hivi?
Karibia 20 hivi.
Tattoo 20.
Yes.
Mikononi, mikono ya juu hapo, mgongoni.
Eh, na sehemu nyingine ambazo hazionekani.
Okay.
Yes.
Ukitokea sehemu labda mara ya kwanza pap, watu wanakushangaa sana. Unajua kibongobongo vitu kama hivi watu wanaweza kushangaa, huyu vipi, mbona mtoto wa kike kajiharibu mwili wake na nini? Wewe unaichukuliaje hiyo?
Ah, mimi hata siwafuatiliagi, nawapotezea tu. Mi ni mimi, naishi maisha yangu poa. Kwa mara nyingi sihangaikagi na watu mtaani kwa sababu ukisikiliza sana watu wanavyokujaji unaweza ukapata stress. Yeah.
Tattoo zina nafasi gani kwenye maisha yako?
Zinanifanya kwanza nakuwa unique. Zinanipa kula kwa sababu ni mchoraji. So wakati mwingine nikimfanyia mtu kazi ananilipa fresh. Yeah.
Kitu gani kinakuweka mjini sana ambacho pia unasema unaonekana ni mwanamke mpambanaji hasa tena kwa sababu umesisitiza tena mpambanaji kweli kweli. Kitu gani kinakufanya uonekane uko mjini na una survive maisha yako, una drive kama hivi, una nyumba zako kama sita, kweli?
Mi ni mjasiriamali. Yes. Nafanya biashara tofauti tofauti. Ah, moja biashara yangu kwanza mi ni muuza mtumba maarufu sana. Ya pili nafanya biashara ya simu, nafanya biashara, mi pia ni fundi simu. Yes.
Vyote unafanya wewe?
Yes.
Kwa mara ya kwanza leo nasikia fundi simu wa kike. Sijawahi kuisikia hiyo ujue.
Yeah, mi natengeneza vioo vya simu, speaker, mic, kama vinakusumbua pia unaweza ukasongesha hapa, mi nakutengenezea poa tu. Yes.
Sawa. Seven, unafanya mziki wa aina gani umesema?
Nafanya hip hop. Yes.
Ni safari hii I think kuna project ambayo pia pengine kwa mara ya kwanza tunafanya interview, kuna project ambayo pia umekuja kutusanua pia mashabiki ambao wanakufuatilia vizuri sana kwa namna moja ama nyingine. Kupitia Carrymastory TV I think unaongeza namba nyingine ya mashabiki ambao pia wanafuatilia vizuri sana Carrymastory TV. Pengine ni ngoma ya hip hop ambayo pia tumezoea kumsikia Seven anafanya, ama ni ngoma za namna gani ambazo pia umekuja nayo safari hii?
Ah, nyimbo yangu right now imekaa kwenye kuimba sana, sija rap. Inaitwa You're Mine. Yani nyimbo ya mapenzi, inabembeleza, inamsifia mwanaume, yani mtu ambaye umemkubali, unamappreciate. So ni kwa ajili ya mashabiki wote, kwa sababu mimi naweza kuswitch kufanya muziki wa aina yoyote, kwa sababu nikaamua kuchange ili kubadilisha ladha na kupata mashabiki wapya. Yes.
That's nice. Ni nyimbo ambayo pia imehusisha mapenzi sana. Ni nyimbo ambayo umemwimbia labda shemeji yetu ama ni idea tu ilikuja from nowhere, labda uko studio ukaamua kurekodi na producer wako ambaye pia umefanya naye ile nyimbo, au message yako ilikuwa hasa nini, kwa milenga nini?
Ah, hapana, kwanza hainihusu hiyo, lakini Nafikiri ni idea tu iliyopo ndani ya beat. Kwanza alichangia, nikapata idea kwa sababu beat ilikuwa linabembeleza, nikapata idea ya kuimba nyimbo ya mapenzi. Yeah, na kwa sababu watu wengi wanapenda mapenzi, sawa, mimi nikaona burudani tu inaweza ikawa kali. Na
Umeandika mwenyewe au kuna mtu amekuandikia?
Asilimia kubwa idea mimi naanza kuaga nayo, alafu kama mtu labda akichangia point anachangia baadaye, kama kuna sehemu ambayo haijakaa sawa tunarekebisha. Kwa hiyo nyimbo kwanza, hata kusikiliza ile nyimbo nilivyofanya mara ya kwanza, nyimbo nilifanya ndio audio nilitoa miezi miwili iliyopita. Ukija kuangalia video, verse nilofanya kwenye audio ya miezi miwili iliyopita, verse ya pili nilikuja kubadilisha kabisa. Yaani kwa sababu watu walisikiliza wakasema no, ungeweka hivi ukafanya hivi ingechangamka, kwa kumepoa, changamsha kidogo. So ndo kama hivyo, kwa sababu wadau wengi wa muziki wanakuwa studio wanasikiliza nyimbo mara kwa mara, so nikabadilisha na kitu kimependwa. Yes.
Sawa. Tayari iko YouTube so far?
Yeah, ipo YouTube, ina siku moja tu nimeachia. Nyimbo inaitwa You're Mine. Jamani, na wadau wa muziki, wapenzi wa muziki, wapenzi wa Bongo Flava, nawakaribisha sana mkapate kuitazama You Are Mine, nyimbo ya mapenzi. Kama una mpenzi wako pia unaweza ikamfanya akarudi kwenye, kama alikuwa anapotea potea, akarudi kwenye mahaba yale. Yes.
Sawa. Iko kwenye YouTube ya kwako ama iko kwenye YouTube ya director ambaye pia amekushutia video au iko kwenye YouTube ya nani?
Haipo kote. Kwenye YouTube yangu pia ya 7TZ director pia ipo Ivan, mnaweza mkaicheki kule.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.